Njoroge, kwa wale ambao wanijui, ni mchungaji wa kanisa la Emali, na nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuja hapa. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na mtumishi wa Mungu Reverend Michael kunipatia nafasi hii na Mungu kuniruhusu kusimama mbele yenu, na pia namshukuru Mungu kusimama mbele ya askofu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana na kumnyenyekea Mungu kuwepo mahali hapa na wewe kuweza kufika mahali hapa ni jambo la kumtukuza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu tuende katika ujumbe na ninaamini kwamba mtabarikiwa. Mwenye ambaye anaandika, utaandika juu ya makundi matano ya ubatizo. Kuna makundi matano ya ubatizo ambayo kila Mkristo anapaswa kubatizwa katika yale makundi yote matano. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa kwanza ni ubatizo wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Najua kila mtu anajua ubatizo wa maji na kazi ya ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji, wakati umebatizwa na ubatizo wa maji, ni unaondolewa dhambi zako na unatakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Na ubatizo huu wa maji unabatizwa ukiamini, unabatizwa waamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo baada ya mtu ameamini, tukisoma kile kitabu cha Marko 16 na ule mstari wa 16, tutaona ubatizo ule. Yesu anasema ukiamini na kubatizwa utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda pamoja nami katika Marko 16 na mstari wa 16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amehukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Mungu kupitia Yesu Kristo na ukabatizwa utaokoka. Ukimwamini Mungu na usibatizwe hautaokoka. Kwa hivyo ubatizo wa maji unaungamanishwa imani pamoja na ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeamini na umebatizwa, umevuka daraja moja ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ubatizo huu wa maji kila Mkristo anapaswa kubatizwa, na iwapo haujabatizwa unapaswa kutafuta huu ubatizo ndio uokoke. Maana usipobatizwa haujaondolewa dhambi na Mungu, lakini ukibatizwa dhambi zako zimeondolewa, dhambi zako zimefutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ni ubatizo wa kwanza ambao ni ubatizo wa maji. Tuko na ubatizo wa pili ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Baada tu umebatizwa na maji, unapaswa kutafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu, kazi kuu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kutuunganisha rohoni. Unakuwa kiungo katika mwili wa Kristo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unatuunganisha kama Wakristo. Hata wale Wakristo wako Amerika na wale wako Uganda na wale wako Kenya na wale wako Tanzania, tunaunganishwa katika mwili mmoja na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1 na ule mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi mambo kama haya ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alibatiza kwa maji, na ubatizo wa maji ni ubatizo wa ondoleo la dhambi. Mtu yeyote amebatizwa na maji, dhambi zake zimefutwa Na zimesahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo wa kutuunganisha rohoni, unakufanya uwe kiungo katika mwili wa Kristo. Na wote tunajua mwili wa Kristo ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uwe sehemu katika kanisa, unahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu akawaambia wanafunzi, mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila muumini ambaye ni Mkristo anamfuata Mungu anahitaji abatizwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tuangalie andiko lingine linaloonyesha ubatizo huo wa Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 12 na ule mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 12 na ule mstari wa 13. Biblia inasema, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, tulibatizwa kuwa mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka ubatizwe na Roho Mtakatifu ndio ufanyike kiungo katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji ubatizo wa Roho. Baada ya kutoka katika ubatizo wa maji, kila muumini anahitaji abatizwe na Roho Mtakatifu. Mstari wa 14 unasema, kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mwili si kiungo kimoja. Ukibatizwa ndio utajua katika mwili wa Kristo wewe ni mguu, ama wewe ni mkono, ama wewe ni sikio, ama wewe ni ulimi, ama wewe ni pua. Utafanyiwa connection na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na mstari ule wa 13 umetuambia kwamba tu wa Yunani, kwamba tu Wayahudi, haijalishi wewe ni kabila gani, wewe ni Mkamba, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mmasai, ukibatizwa tunabatizwa na kuunganishwa katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiunganishwa pale ndio utajua kazi yako ni gani katika mwili wa Kristo. Ndio Roho ndiye atajua, atakuunganisha wewe ni jicho kuona katika kazi yake, wewe ni mkono kufanya kazi ya mikono, wewe ni miguu. Bwana asifiwe. Ukibatizwa ndio utajua kazi yako ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ubatizo mwingine, ubatizo wa moto. Kila Mkristo, ndiposa na Wakristo wengi wanashindwa na wokovu kwa sababu hawajabatizwa ubatizo wa moto. Kuna faida ukibatizwa na ubatizo wa moto. Kitu cha kwanza, mtu aliyebatizwa na ubatizo wa moto haingiwagi na mapepo, kwa sababu mapepo yanaogopaga moto. Na ukibatizwa na ubatizo wa moto unatembeaga katika mamlaka, unakuwa unatembea na mamlaka ya Kristo, kwa sababu Kristo alikuwa amebatizwa na ubatizo wa moto, na alipokuwa anakaribia mtu aliye na nguvu za giza ama aliye na mapepo, yanaanza kulalamika, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ubatizo muhimu sana katika maisha ya Mkristo, ubatizo wa moto. Na ubatizo wa moto unatafsiri nguvu za utendakazi za Mungu ndani ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tuangalie ubatizo wa moto, tuangalie katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 2 na ule mstari wa 3. Tutaona pale kuna ubatizo wa moto, mitume walibatizwa na ubatizo wa moto. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume 2, nitasoma mstari wa 2 na wa 3. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, kukatokea ndimi zilizochanganyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakabatizwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza la mitume walikuwa wamekusanyika kama vile mimi na wewe tumekusanyika leo. Na ilikuwa ni ahadi ya Kristo kwa wanafunzi kwamba katika siku chache mtabatizwa na ubatizo wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa wanangoja, wakawa wamekaa mahali pale wakimtafuta Mungu, wakingoja ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa moto. Na maandiko yanasema kwamba siku ya Roho Mtakatifu ilipofika, alishuka akawabatiza na moto. Na ukibatizwa na moto, kazi kuu ya kubatizwa kwa moto, moto ukiingia ndani yako unaanza kuteketeza kila uovu. Moto unaleta kitu kinaitwa utakaso. Ukibatizwa na moto, mawazo yako yakibatizwa na moto, hata kama unakuwa unawaza vibaya, ule moto utateketeza kila mawazo mabaya. Ule moto utateketeza dhambi. Utakuwa umetakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umetakaswa. Moto ule utakutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Na ule moto utakupatia ujasiri. Wakati Petro alitakaswa na ule moto, Petro akabatizwa na ubatizo wa moto, Petro hakuogopa tena injili. Alisimama akatangaza injili ya Kristo pasipo kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kristo unahitaji ubatizo wa moto. Ubatizo mwingine watu wajuaji unaitwa ubatizo wa wingu, na Wakristo wengi hawajui kama kuna umuhimu wa ubatizo wa wingu. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa wingu unatafsiri uwepo wa Mungu, kwenda na uwepo wa Mungu. Kokote unaenda Mkristo, lazima uende na uwepo wa Mungu. Ubatizo wa wingu unatafsiri Mungu anaenda pamoja na wewe. Hata popote utakapokuwa, uwe kazini, Mungu ako juu yako, maana yeye ako juu katika ubatizo wa wingu. Bwana Yesu asifiwe. Na Israeli ilipotoka Misri, kitu cha kwanza Mungu alikileta, alileta ubatizo wa wingu. Lile wingu halikuondoka, maana lilikuwa linaenda likiwabatiza. Bwana asifiwe. Wakienda upande wa mashariki, wingu linaenda pamoja na wao. Na umuhimu mwingine wa ubatizo wa wingu, wakati kuna ubatizo wa wingu, kuna kuwaga na sauti ya Mungu, sauti ambayo itakusemea wewe ni mtumishi wa Mungu, sauti ambayo itaproof mbele za watu ambao wanawahudumia, ukawahudumia na wakasema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Ni Mungu kupitia ubatizo wa wingu ata explain mbele za watu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie andiko linaloonyesha ubatizo wa wingu Kutoka 13 mstari wa 21. Kutoka 13 na mstari wa 21. Biblia inasema hivi: Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili kuwaongoza njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawatangulia wana wa Israeli. Nimesema ubatizo wa wingu ni uwepo wa Mungu, ni kwenda na uwepo wa Mungu. Mungu kutokukuacha, Mungu kutokukuacha uende peke yako na unaenda katika kazi yake. Mungu kutokukuacha wewe kama Mkristo uende peke yako. Mungu analetaga ubatizo wa wingu. Unakuwa umebebwa na utukufu wa Mungu. Kuna utukufu wa Mungu unaenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kile kitabu cha Mathayo 17 na ule mstari wa 5, utaona ubatizo wa wingu. Bwana Yesu asifiwe. Na ule ubatizo wa wingu kukatokea sauti ikihakikisha kwa wale wanafunzi kwamba Huyu ni mwanangu mpendwa. Ule ubatizo wa wingu, Mungu anakuaga ndani ya wingu, anakubatiza na ana explain wewe ni nani katika watu wake. Bwana asifiwe. Ndiposa ule ubatizo wa wingu unahitajika kwa Kristo. Na nitasoma tu kidogo Mathayo 17 mstari wa 5. Biblia inasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, likawatia uvuli, likawafunika. Wingu jeupe likawafunika, wakabatizwa. Hapa ni Petro, Yohana na Yakobo. Bwana asifiwe. Lakini walipokuwa katika mlima wakabatizwa na wingu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi tuko katika mlima wa Mungu, utabatizwa na wingu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.